Hop and drill and trap, hivyo ndo wanavyoniita. Sasa sikia, kipindi mimi ni sperms kwenye kiuno cha babangu, milioni then zikazama kwa mamangu. Guess what, mimba si ndo ikaingia, mjuba ndani ndani tumboni nikatulia. Miezi 9 watu walisubiria kitoke kidume, mara queen nikazaliwa, watu walishangilia, wengine walitabiria usome sana uje kuongoza Tanzania. Ukitaka kupata maukali yote ni nini, unazama hapo YouTube afu JRTV nyumbani kwanza, A Town for real.
Hii ni JRTV nyumbani kwanza, kila kona, kila mtaa tunaonekana, tunafichua vipaji ambavyo vinavyopotea au vilivyopotea au pengine tunaweza tukasema kwamba ambavyo havijaonekana. Leo tuna msanii wa hip hop hapa Arusha anaitwa,
Vevo Queen.
huyo ni Vevo Queen ambaye anafanya muziki gani anafanya?
Hip hop.
Sauti kidogo.
Hip hop.
Anafanya hip hop kama vile t-shirt yako jinsi ilivyoandikwa. Hebu tuangalie kidogo vizuri. Hii t-shirt imeandikwa hip hop the best, au sio?
Hip hop we are the best.
Ina maana gani kwa kuvaa t-shirt ya design kama hiyo?
Kwa sababu mimi ni hip hop, yani nikivaa t-shirt iliyoandikwa hip hop we are the best, ina maana nina appreciate hicho kitu.
Au sio? Una appreciate hiyo kitu.
Yeah.
Ni msanii gani wa hip hop ambao unamkubali sana hapa Arusha?
Mi wa hapa Arusha namkubali, sijaona hapa Arusha sema la ukweli, lakini tuseme alotokea hapa sasa hivi, tuseme alofanikiwa kidogo ni Rosa Ree.
Rosa Ree.
Yeah.
Kwa nini Rosa Ree?
Kwa sababu ana style fulani vya ukicha fulani hivi ambao mimi mwenyewe naukubali.
Kumbe unapenda style za kiuchaa au za uendazimu kwa maana nyingine, ndio unapenda hiyo mnyama kama huyo.
Yeah.
Hivi umeanza muziki mwaka gani?
Mimi nimeanza 2019 kipindi niko bado shule.
Hivi shule yako ni vipaji au ni shule tu kama shule zingine ambazo watu wanafanya?
Hapana, mimi sio shule, nilikuwa nasoma tu shule ya kawaida.
Kayumba. Sasa kwa nini unasema sio kishua? Wewe una maana gani?
Amna, si unajua watoto wa kishua lazima wasome shule nini zinazozingatia vipaji sana. Si shule zetu ilikuwa ni ile inatokea tu automatic basi, ukionekana au usipoonekana basi utajua mwenyewe.
Ndugu yangu sio poa. Ila ni muziki gani ambao unaofanya zaidi ya hip hop? Yaani ukitoa hip hop ni muziki gani mwingine unaofanya?
Mimi nafanya drill.
Okay. Hivi na hapa Arusha kuna msanii anafanya huo muziki ambao unautaka?
Sijajua kwa sababu mi sio mpenzi sana wa kusikiliza wasanii wa Tanzania. Yaani mi napenda sana kusikiliza watu wa, yani watu wanaofanyaga drill drill nini.
Sasa wewe unajuaje kama uko peke yako au kuna mwenzako ambaye anafanya poa zaidi yako wewe?
Kama yupo basi hawezi kunizidi kihivyo, tutakuwa the same au nitakuwa nimemzidi kidogo.
Na sasa dada pia anajiamini sana na kazi zake anazozifanya. Mimi mwenyewe nimemchungulia siku moja tu mwanangu, nikaona huyu dada ana deserve kufanyiwa interview, maana ni mtu ambaye anafanya kitu chake kizuri, yani ni mtu fulani hivi anakuja na kitu fulani. Kwa hiyo watazamaji wa JRTV naomba mmpokee kwanza mdada huyu hapa. Hivi umesema muziki umeanza na 2019.
Yeah.
Hivi ni changamoto gani ambazo unazipitia pitia katika muziki wako?
Mimi sijaona changamoto kubwa sana inayonipitia, ila ni vile nilipitia changamoto fulani kubwa sana ambayo ni ngumu sana kuisahau.
Ni kama hivi niwaambie watazamaji wa JRTV.
Cha kwanza mimi hapa nilianza muziki bado nilikuwa shule. Unaona? Alafu mimi sikujua muziki ile, sikujua kwenda studio vile mwenyewe mwenyewe, hamna. Ni mtu tu alinitafuta kwa sababu aliniona najua, alinikuta kwenye show fulani hivi tu ya mtaani mtaani. Akaniomba kwamba anisimamie, unaona, tukasaini mikataba. Ehe, akaanza kunisimamia, tulikuwa kama kikundi. Yeah. Tulikuwa watatu, wasichana wawili, mvulana mmoja. Lakini wote waka separate, nikawa nimebaki mwenyewe. Unaona? Nilipobaki mwenyewe kunisimamia, nikaja nikaenda boarding nilikuwa form 4. Lakini katika kurudi kweli ilikuwa anatufanyia promo, account yetu ilikuwa ishaanza kuingiza yenyewe mapesa, unaona? Lakini end of the day nashangaa sijui ni nini, sijui ni roho gani kamuingilia, akasema mimi kwanza sasa hivi siwezi kusimamia nini. Basi akaomba hiyo account atuuzie, unaona, ili niendelee kuimiliki mimi. Akasema hawezi kuitoa, amesahau sijui password sijui nini. Kaona it's over. Ehe, ndo nikaona sasa nianze kujisimamia mwenyewe, lakini katika kujisimamia wanatokea watu fulani fulani vile, vipi unajua mimi nitakusupport kitu hichi. Ehe.
Wewe unatamani usapotoe katika kipengele gani ambacho yaani ili muziki wako uweze kufanya vizuri?
Yaani mimi hapa hivi cha kwanza ni kurekodi studio tuseme za Dar es Salaam, unaona, kwa sababu kule ndo kuna industry kubwa ya muziki.
Kwani hapa Arusha hamna studio kali ambayo inafanya muziki mzuri?
Kwa studio kali mimi ninayojua na niliyowahi kuingia ni Noisemaker.
Sasa kwa nini unasema ukipelekwa Dar ndio utaona kwamba ndio endo umefika ni muziki wako utakuwa mzuri zaidi? Kwa nini?
Kuna kitu anasemaga mtu huwezi ukatokea nyumbani, right?
Nyumbani kwanza JR TV. Kwa nini mbona tumeona tumefichua vipaji vya Arusha, kwa nini wewe ukatae mji wako unaenda kwa kubali mji?
Hapana, mi siwezi kukataa, ila unaambiwa watu watakaokubeba na kukusupport vizuri, sio wale wanaokujua kuanzia ukiwa young. Unaona, wale watakwambia tu Vevo unajua, unaona, lakini yani hawatokubeba as vile unavyohitaji. Kwa hiyo mtu wa pembeni atakapokusikia Vevo anajua, lazima atatamani, mi lazima nikamsikilize, unaona, ngoja nimpe subscribers yake pale, unaona, ehe.
Producer gani wa Dar ambao unatamani hata siku moja ufanye nayo kazi ili tukupeleke sisi?
Abba.
Abba.
Yeah.
Sasa Abba, mgeni wako soon tu anakuja hapo kutoka Arusha, anakuja huko, tutakuletea siku mbili tatu hizi. Huyu msanii ni balaa, anataka aone chachi zako na anazikubali sana, au sio? Kwa hiyo ni Abba tu ambao unaona ana muziki mzuri ambao unaweza kukutoa Arusha kukupeleka Dar.
Hapana, ila yeye ndo nilimuona for the first. Yaani huyo ndo nitamani kufanya naye kazi kwa level yangu mimi hapa hivi. Yeah.
Kuna ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi kiukweli nina ngoma nyingi, lakini nilizo release ambazo ziko YouTube ni ngoma mbili tu basi.
Ambayo ipi na ipi?
Ambao moja inaitwa Turn Up, nyingine inaitwa Up and Down.
Nani ambaye alianza kuona kipaji chako before?
Waloanza kuona kipaji changu before ni wazazi wangu kwanza.
Wanakusupport?
Sana.
Sasa kwa nini wasijaribu kutengeneza kitu fulani hivi ambacho unachokitaka wewe kifanyike kama kweli wanakusupport muziki wako?
Yaani mpaka yani sijui nikuelezeje ili uelewe.
Nieleze tu, waambie watu, waambie.
So kama ni support, yani kwa kila kitu mimi ninachokihitaji wao wanaweza kukifanya. Lakini unajua, ngoja nikwambie, mwanzo nishakwambia mimi sio sure. Sasa kwa hiyo wazazi wangu mimi wananisupport kwa kile wanachokipata. Unaona? Kwa kile wanachokipata kwa muda huo ndo wanaweza wakanisupport. Bana mimi nina shida niende nikarekodi. Kurekodi na hizi shilingi ngapi? 100,000, 100,000. Basi subiri baada ya muda fulani utapata. Hivyo.
Okay.
Unaona?
Hivi video yako iligharimu shilingi ngapi? Maana nimeona umefanya video mpya umeachia juzi. Alikusupport nani hiyo video?
Anaitwa Chris.
Huyo ni director au ni manager?
Ni director.
Director mwenyewe ndiye aliamua tu kusupport. Sasa kama unaona unasapotiwa na watu hapa hapa Arusha anafanya vitu vizuri, umeona director amejitahidi kufanya video yake yako nzuri. Sasa unataka nini hasa kama Arusha wenyewe watu wanakusupport na muziki wanasemaga Arusha ndio wana hip hop. Da, watu wana hip hop ni wachache sana. Sasa kwa nini usitokee tu hapa kwa Arusha au kuonyesha kipaji chako? Nini yani dhumuni la wewe kwenda huko Dar huko asilimia kubwa nini wakati unafanya vizuri tu hapa Arusha na unakubali?
Yaani ukifanya research hapa Arusha wasanii ni wengi sana. Unaona? Ni wengi sana wanaojulikana, wasiojulikana, wanaochipukia. Mpaka sasa hivi watoto wadogo hivi ni wana hip hop, unaona? Kwa hiyo yani hiyo inachukua changamoto kubwa sana mtu kufanyaje kusapotiana, unaona? Maana ukisema huyu hapa atanisupport, huyu anataka kusupport yeye mwenyewe ni msanii. Unaona? Kwa hiyo hawezi akakusupport wewe hapo utoke alafu yeye eti amebaki level ile ile.
Haiwezekani.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini sisi tunasupport vipaji na ndio maana tunatamani hata wewe pia ufike mbali. Mimi mwenyewe nimekutafuta sana, nimekutafuta nikasema mimi nimekutafuta mimi kama mimi JR TV
Wewe na nani? Ni wewe kama wewe, lakini sio wote ni moyo kama yako, unaona?
Sasa wanakwama wapi watu wa Arusha yani ambao wanaona vipaji alafu wanachukulia tu kawaida, na wewe unaonyesha uwezo wako mkubwa alafu mwisho wa siku watu hawakusupport.
Naweza nikasema ni jealous.
Yeah.
Yeah.
Sasa unawaambiaje watu kama hao?
Wasifanye hivyo cha kwanza, kwa sababu wewe hapo umenisupport, unaona? End of the day nimekuja labda nimetoka, lazima nitakumbuka bana, hata nisipokumbuka basi nitakuja tu kuona kama nilifanywaga interview, huyu mtu bwana yuko wapi, lazima nimkumbuke, unaona? Kwa hiyo mtu kama amenisupport, hata huyo director alonishutia video yangu, lazima end of the day nitamkumbuka tu kwamba huyu alinisupport kwenye video yangu.
Au sio?
Yaani wale wote walionisupport, wale wote ambao walionyesha moja, japokuwa yani sio kihivyo, lakini hivyo pale ina kwa kiasi chao, unaona? Lazima na mimi one day nitakuja kuwakumbuka.
Safi sana, umeongea vizuri sana lakini kitu kingine hivi, ukitoa tu hizo challenge ambazo umepitia pitia ile changamoto hivi, ni kitu gani ambacho unaweza ukaji appreciate wewe mwenyewe kwamba hichi kitu nimekifanya mwanangu, sikutegemea?
Cha kwanza ni kutokata tamaa.
Thubutu. Sasa unawaambiaje watu ambao wanakata tamaa mapema afu mwisho siku vipaji vinapotea?
Mimi nawaambia hivi, yani wasijaribu hicho kitendo. Na kama wameanza kujaribu basi waache, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Huwezi ukajua Mungu amekunyima hichi, lakini kuna siku basi utakuja kupata siku ambayo huijui, hujawahi tarajia, unaona?
Kama wewe ulivyonitafuta mimi sijategemea wala sijawahi tegemea kama nitatafutwa na tuseme na mtu kama wewe tena niombe interview, sijawahi.
Sasa si mimi ni kawaida yangu yani kutafuta watu ambao wana vipaji na kuwaweka mjini, maana mimi nishapitia hizo changamoto. So kwa hiyo naona kwamba JRTV ni TV ambayo inasupport vipaji sana kupitia hapa hapa Arusha na mtu yoyote yani aliyoko chimbo popote pale, sisi tunaweza tukachimbua na watu wakamuona, au sio? Unatarajia nini kwenye muziki wako baadaye?
Mimi natarajia vitu vikubwa kwa sababu cha kwanza kinachonipa moyo, kila mtu anasikiliza muziki wangu lazima aniambie yes, unafanya kitu, unaona? Hamna mtu ambaye aliwahi kuniambia hamna wewe, hamna kitu bana, achana nao. Yaani hicho ndo ninachoshukuru Mungu, unaona, na hicho ndo ninachotegemea kwamba ipo siku na mimi nitafika mahali fulani hivi nikimsupport mtu fulani.
Neno la mwisho ambalo yani ukipewa fursa kama hivi JRTV inakupa fursa, hebu funguka kwanza sasa hivi hapa. Yani funguka kile ambacho unachojihisi wewe unaweza kuwaambia wana JRTV na mashabiki wako kupitia hapa kwa JRTV.
Mimi kitu cha kwanza tu cha kuwaomba ni support yenu kwenye akaunti yangu mpya ya The Real Vevo Queen ambayo ina nyimbo mbili tu, achaneni na hizo akaunti nyingine zote. Yani masubscribe yenu pale yawe mengi, mnaona makomenti yenu kwamba hapo umekosea hichi, hapo umefanya hichi, unaona ma likes zenu, nisaidie kushare kwa marafiki zenu hivyo, ili na mimi nifike mahali fulani
Kuna msanii yote alisha kusupport hapo?
hapa Arusha. Yeah.
Msanii tu mkubwa au sio mkubwa akasema bana nani
Na hisi ni alikuwa ni mkubwa kipindi kile ni Odi Jambo.
kodi gani?
Yeah.
Alikusupport nini?
Alinisupport vitu vingi. Kuna ngoma yangu mpya sijaitupia huko, lakini nilirekodi na akanitolea video.
Yani alikusupport kuanzia audio mpaka video. Au ushaandikiwa hii nyimbo?
Hapana.
Unaandika mwenyewe.
Yeah.
Hivi mtu ambaye anaandikiwa nyimbo na mtu ambaye hajaandika, anaoandika, yani mtu anaoandikiwa nyimbo na anayeandika mwenyewe nyimbo, hapo wote mkatoboa, nani anakuwa yuko vizuri zaidi?
Nahisi kwa anayekuwa vizuri zaidi ni yule anaoandika mwenyewe, unaona? Kwa sababu anaandika anakuwa ana idea, unaona? Yule pale anategemea tu ni ya kwanza yule lazima atoe hela ili apate kitu, unaona? Lakini wewe mwenyewe hapo lazima utafika mbali. Yaani sio kufika mbali tu. Lazima kwanza hutopotea.
Mpenzi.
Hapana.
Mbona umecheka?
Umenichekesha.
Kwa nini nimekuchekesha?
Umenifurahisha.
Kwa nini?
Kwa swali.
Kwa nini miaka mingapi?
Mimi ndo nimetimiza miaka 18.
Sasa kwa nini mbona hilo swali nimekuuliza hujacheka, afu nimekuuliza na mpenzi umecheka kwa nini?
Hilo ni swali ambalo kwanza, kitu cha kwanza lagombanishaga sana mahusiano ya watu.
Kwa nini?
Unaweza ukakuta sawa nina mpenzi lakini niko hivi nikakataa.
Sasa kwa nini ukatae kati una mpenzi wako na unajua kabisa huyu mpenzi wako ndo future plan yako?
Hapana, sina mpenzi.
Sasa kwa nini huna mpenzi?
Sijui nikwambiaje, ni kwa sababu sina.
Niambie tu. Kwa nini huna?
Kwa sababu sina.
Hivi hapa Arusha unapatikana mtaa gani?
Mimi napatikana Sinoni daraja 2 au Mrombo.
Moja, daraja mbili au Morombo? Kwa nini unamaanisha nini?
Kwa sababu hizo sehemu zote ndo, yani ndo unaweza ukanipata sasa kwa urahisi.
Morombo.
Naweza nikakwambia leo nipo Sinoni daraja 2 au leo nipo Mrombo.
Nilikuwa sijaelewa lakini nimeshakuelewa. Hivi kwa mfano kupewa fursa sasa hivi hapo chana mchana nani?
Mimi siwezi kumchana mtu. Mimi nitachana vile ninavyojisikia ili kuonyesha kipaji changu.
Mimi nataka umchane mtu.
Sitaki kumchana mtu.
Kwa nini sinakupa fursa?
Kwa nini mchane mtu?
Yaani umchane kwa mazuri sio kwa mabaya.
Hapana, hapana.
Hivi wewe mwenzetu, ushai kusapotiwa na studio moja hapa inaitwa Noise Makers. Ulisapotiwa nini?
Nilisapotiwa vingi sana.
Cha kwanza
Cha kwanza ni audio.
ulirekodiwa bure au ni
Nilirekodiwa bure.
kwa producer gani?
Lake Touch.
Lick Touch. Na yani akakwambia tuje tu. Shout sana kwa Lick Touch kwa moyo wako. Huyu dada anaimba sana na anachana sana. Sasa mimi nataka nimpe fursa yeye kama yeye ashike mic afo kidogo mama mistari mitatu minne umsikilize, afu baadaye tunarudi tena, au sio? Kuendelea kumsikiliza sikiliza tena anachotaka kukiongea cha mwisho. Hebu tupe kidogo mstari kidogo pale.
Cha bebe yani muimbie bebe.
Ni siku ya Jumamosi natoka dukani. The way he see me, what he show me money. Ila lisoupu akataka kwanza tujuani.
We.
Nikamwambia naitwa Vevo, kwani we ni nani? Alitabasamu then akanitazama, na mimi nilivyo na aibu chini kainama.
We.
Akatazama kadi yake akanichomolea, na mimi kwa kuwa na haraka nikaipokea. Akanambia, "Da, this is my phone number, ukishafika home ni cheki kwa hii namba." Nilipofika chap chap nikampigia, hajapoteza muda hapo hapo akapokea, akanipa hai nyingi nikapotezea, mara akanipa story mbili tatu nikasinzia. Ilipofika asubuhi nikakimbilia phone nikakuta siku mwema alinitakia. Baada ya siku mbili tatu tulizoeana, akaniomba kama tungeweza kukutana, nikamwambia no but
Owe, basi, basi, basi. Owe. Asi, nimwambie hii ni balaa. Hii ni balaa kutoka JR TV. Tunaangalia sehemu ambapo yani vipaji vinapatikana, tunavileta kwenu nyinyi washabiki wa JR TV. Eh bana, tuna story nyingi sana za kupiga na huyu mdada, lakini muda wenyewe hautoshi. Tunatamani tu tumwambie nini na nini, lakini hapana. Ila tu nimuulize tu swali langu tu moja tu, ana management?
Hapana.
Ah, usikasema nani?
Nimekuambia na masupporters lakini sina meneja.
Ah, kwani supporter na management tofauti yake nini?
Tofauti yake ukiwa na meneja lazima kwanza uwe umesaini mkataba.
Hmm?
Unaona?
Mm.
Kuna vitu kama hivyo. Yaani lazima awe yani yuko, yani lazima abase sana upande wako, unaona?
Eh?
Lakini kuna wale wanakusupport tu kwamba kitu hichi mimi nitakusaidia kitu hichi, unaona?
Mm.
Au hatuwezi kusema ni mameneja kwa sababu muda wote saa yote mnaweza mkatengana hivi.
Ah. Kwa dada na yuko clever, yani hii clever touch. Ukisikia clever touch ndio hii kichwa hichi, au sio? Ni noma, ni noma. Kama ukiwa na management inakuambia bana kuna mipaka hii na hii usiifanye, alafu ukaifanya. Unamaanisha nini yani hapo kwa kuongea ni kauli yako kama hapo ushakuwa na management ambayo inakumanage kila kitu ni wewe.
Hapo sasa ndo tutaelewana vizuri.
Ah.
Inategemea hicho anachoniambia nisifanye ni kinaendana na nini. Ukiachana na maisha ya kimziki, labda maisha ya kinini ya kawaida hivi, uniambie labda usinywe pombe, usikaekae sana, usitembetembee sana, hivyo nitakuelewa. Lakini tu niambie kwenye mambo ya mziki, mambo ya kutoa ngoma, ninajisikia kutoa ngoma hiyo, niambie usitoe eti kwa sababu fulani.
Mm. Mm. Msanii gani unamchukia hapa?
Hapana, sina msanii namchukia.
Hapana bana, kuna wasanii wengi tu ambao kwa nini umesema msanii unaomkubali ni Rosa Ree?
Serious?
Sasa msanii ambao umpendi, yani umuelewe muziki wake msanii gani kwa Arusha hapa?
Hapana, sina msanii namchukia wala sina msanii hapo simpendi.
Okay, lakini kuna nyimbo mtu ambaye anaimbaga unasema ah, una anazingua sana hapo kwa wasanii wenzako wa kike. Nani ambaye anazinguaga?
Mimi kwa wasanii wenzangu wa kike kiukweli, kila mtu anafanya, sijui nikwambie, kwa kiasi chake, anafanya kwa nafasi yake.
Mm.
Unaona?
Mm.
Siwezi kumchukia mtu kwa sababu baadhi ya wasanii wengi wa kike mimi hawajawahi kunichukia na wananipenda tu.
Ah, kwa anaweza akakupenda tu mwanangu, yani so unapenda kimoyomoyo alafu mwishoni unamuonyesha, yani unamuonyesha mtu mapenzi ya macho alafu ya moyoni moyoni unamkataa.
Hapo sasa ndo sijajua, kwa sababu mimi nikiwaangalia naona tu ni vile wananikubali, wananichukulia kama mdogo wao.
Mm. Kwa mfano ukikutana na Figo Pato akakuomba umwandikie nyimbo, unaweza?
Yeah. Kwa nini siwezi?
Wewe unachana? Yes, anataka nyimbo za kulialia, unaweza?
Naweza.
Ah, unachana na
Ngoja nikwambie, nilikwambia tulikuwa tuna kikundi cha watu watatu. Yeah.
Ah, okay.
Hicho kikundi, yani hata huyo sema ex manager akitokea hapa ataongea ukweli kwamba Vevo ni mtu fulani hivi mwenye kipaji, yani kipaji kile cha uhalisia.
Mm. Eh?
Unakuta at the same time huyo mwenzangu mwingine ilikuwa hajui chochote, hajui kuandika, ila ana sauti kali bala.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa tukipoa beat, mimi namwandikia kwanza ngoma yake, ehe, alafu ndo namaliza verse yangu hivyo.
Mm. Alafu ndio unamaliza verse yako.
Kwa hiyo mimi kuandika sijui ma R&B, sijui mangoma mapenzi mapenzi, sijui mangoma ya kulialia, simple sana.
Mm. Sasa baadaye nitakutafuta ili niandikie nyimbo ya mapenzi, maana mimi napenda sana. Yaani zile mimi napenda sana zile, unajua watu wanasemaga za kubana pua. Eh bana, tusipige story nyingi sana mwanangu, muda umezidi kwenda na mambo mengi, na sisi tuna mambo mengi sana. Shika mic hapo, ongea na wanao, waambie chochote kile kuhusiana na muziki wako.
Mimi jamani, kitu ninachohitaji kutoka kwenu sana sana ni support yenu tu. Kama nilivyowaambia, akaunti yangu mpya ni The Real Vevo Queen ya YouTube, unaona, TikTok as Vevo Queen, Instagram Vevo Queen, kote huko unaona, FB sijui Vevo Queen hivyo. Kwa hiyo support yenu kubwa mimi ninayohitaji ni kusubscribe channel yangu ili uweze kupata mambo mapya mapya yanayoingia kila siku.
Kitu kingine ni kulike pale, kurudisha comments zenu kwamba mdogo wetu hapo umekosea hichi na hichi. Kitu kingine ni kushare tu nyimbo zangu nitakazotoa nini, mna share kwa marafiki zenu ili niongeze ma viewers hivyo.
Ase mdada kaongea mambo mengi sana, tusimchoshe sana, aendelee aende akaandike miziki yake anayokuwa ana vibe nayo. Sisi leo tufikie hapa mwisho, lakini JRTV tuna neno moja tu la kukuambia. Hiki ni kipaji kutoka nyumbani, JRTV nyumbani kwanza, na sisi ndo watu pekee ambao tunaangalia wapi ambapo tupite, wapi ambapo tusipite, au sio? Hii ni JRTV nyumbani kwanza. Sasa kipaji ni burudani, kipaji ndo hapa kwenyewe.